Sodi nini? Sogianta, si ndio? Iko kibanda cha simu kinanipa wazimu, si ndio? Ndio huo muda mwafaka. Nilikwambia ni muda wa kupiga simu. Tunapigia simu wako kijijini, tunapigia simu wako mjini, tunapigia simu ambao kwa gaibuni. Tunawaambia hii inaitwa Mudathir Day. Tunasema Zanzibar kuna vitu vitatu. Kuna bahari, kuna Dokta Rais Mwinyi, halafu kuna Mudathir haya. Ndio siku zao. Ndio Zanzibar kuna vitu vitatu. Tunawaambia dunia, tunawaambia Mamelodi, huu tunawapigia simu mtuambie mpokee simu yetu mnakuja lini. Mamelodi mpaka sasa hivi napiga simu hawajapokea simu. Huo ndio ukubwa wa Yanga Afrika. Mamelodi mpaka sasa hivi hawatamani, hawaposti, hawasemi wanakuja lini, lakini tunataka tuwaambie ni lazima tarehe 30 huje Benjamin Mkapa kuna tanuru la moto. Yaani Mamelodi tumwekea kuna tanuru la moto. Wajue Mamelodi jambo kubwa kuliko lote. Siku ya Jumamosi tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo mtoto wa Yusufu. Uongo kweli? Na siku ya Jumamosi tutasherehekea sisi wananchi kumfunga Mamelodi na kumuondoa na kumdhalilisha siku ya Jumamosi.
Uwezo huo upo?
Uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunazo za kumpiga Mamelodi kama tumemuumba mwenyewe au kama tumemkodi. Sababu hizo tunazo. Ndio maana Mamelodi wanalalamika kwa FIFA, ndio maana Mamelodi wanalalamika kwa CAF. Sisi tunaambia malalamiko yenu ni ishara tosha kutuambia nyie mnatuogopa. Kama kweli msingelalamika mngekuja Benjamin Mkapa. Sasa ni lazima tuambie Mamelodi, nyie ni wazee, hamwezi mkacheza.
Mamelodi ni wazee.
Yes.
Yaani akina Themba Zwane, akina Mokwane, akina Muvala.
Mamelodi ni head go. Mchukua Mokoena na miaka 26, mchukue Onyango na miaka 34, mchukue Grace Williams goalkeeper ana miaka 32, mchukue Mudaru na miaka 30, mchukue Peter Shalulile na miaka 30. Head go, umri wao umekwenda. Sisi hatuwezi kufungwa na wazee wastaafu sisi Young Africa. Ndio maana tukasema Mamelodi mmeakanyaga. Mmekuja katika muda ambao wananchi tunahitaji jambo letu kwa udi na uvumba. Tunachoombea tu njoo Benjamin Mkapa. Njoo Benjamin Mkapa. Sosi, njoo mapema Benjamin Mkapa.
Mamelodi naambiwa na rekodi yule anakufunga kwako, anakufunga kwake. Nyinyi hamuogopi?
Sikiliza, sisi tumesema hivi. Mimi naamini na Sosi naamini Mamelodi ndio Mamelodi mbovu kuliko miaka 5 nyuma iliyopita. Kwa mujibu wa takwimu zao wenyewe. Si unanielewa? Mamelodi nilikwambia siku moja Sosi, uniambie Mamelodi bora ubora wake uko wapi? Hili sisi watu wengine tuanze kutushika. Kwa Mamelodi ataweza kutuua. Ukimchukua Mokoena mwenye goli 2 na Peter Shalulile mwenye goli 2 ni sawasawa na pamoja na Pacome profesa wa mpira. Ni mtu huyu. Yaani wachezaji wawili wa Mamelodi ni sawa na mchezaji mmoja wa Young Africa Pacome mwenye goli 3 assist 1. Kwa sababu hao ana magoli mawili, ana magoli mawili. Maana yake ana magoli 4. Kwa Pacome Zouzoua amechangia mchango mwenye magoli 4. Kwa wachezaji wawili wa Mamelodi ni sawa na mchezaji mmoja wa Young Africa. Sijasema Stefano Aziz Ki ubora wake, sijazungumzia Max Nzengeli ubora wake, sijazungumzia Mudathir haya muda wote anapiga simu. Wachezaji wawili wa Mamelodi ni sawa na mchezaji mmoja wa It means kuwa wakija Benjamin Mkapa, Mamelodi wacheze 11, Yanga wachezaji watano kwa mujibu wa ubora huo.
Nimepitia mtandaoni naambiwa mnajisumbua tu bwana, muda juma ngapi Jumamosi hawezi kupiga simu. Anapiga kwa nani? Kwa Roland Williams ataweza kupiga simu?
Kitu kimoja na hizo tulifanya interview na ulinikosea kitu kimoja. Nilikwambia tulikuwa tunahitaji mtu ambaye hatuambie huyo Mokoena, huyo Williams ubora wake ni upi? Yaani ubora wake ni upi?
Ukumuona Williams kwenye AFCON alivyokuwa anatoa penalty.
No. Hapa tunazungumza katika CAF Champions League.
Lakini mtu si ni yule yule.
Sikiliza, ukisema kutoa AFCON kuna mtu ametoa fainali. Kombe kubwa la shirikisho msimu uliopita, kacheza fainali, katoa Djigui Diarra. Hatuzungumzi katika hatua mchakato wa makundi katika matua ya AFCON. Tunazungumza ubora wake Williams. Williams ameenda Tottenham kupata mafunzo. Djigui Diarra amekuja Yanga kufanya kazi. Sasa hivi anafanya kazi Mamelodi, anafanya kazi Yanga Afrika. Ukimchukua Williams na Djigui Diarra, Djigui Diarra ni bora kuliko nani Williams. Ni kweli, haina mjadala. Ndio maana tukasema ambaye anabisha haja mbe. Mchukue Mudalu miaka 30. Alafu mchukue na Yao Kouassi. Nani bora? Ligi ya Afrika Kusini iko nafasi ya 5. Uongo kweli? Ligi ya Bongo iko nafasi ya 6. Uongo kweli? Ya 5 na ya 6 maana yake at the same, ni sawa uwezo. Ndio maana leo Gadiel Michael ambaye alikuwa anakosa nafasi kwa ya Mbegu Singida, leo Afrika Kusini Gadiel Michael Lulu. Uongo kweli?
Uongo kweli?
Anacheza.
Majogolo Mtibwa alikuwa na struggle, KMC na struggle, Afrika Kusini wanamwimba na wanamwekea na mabango. Uongo kweli? Kwa it means hata ligi ya Afrika Kusini sio bora kuliko ligi ya Bongo. Tukasema kama sio bora tuweke mjadala. Ligi ya Afrika Kusini sio bora, si ndio? Hizo hizo namba alizocheza wachezaji wao mmoja alizocheza magoli na assist, alafu tuchukue wachezaji waliocheza ligi bora ya Tanzania, ligi kuu Tanzania bora yake, alafu tuangalie hizo namba, utakuta Yanga ni bora kuliko wao. Tukasema hii haijatosha, lakini Makwena si bora. Tumesema Makwena bora yuko na Aucho. Aucho ndo ameongoza kupiga pasi barani Afrika, viungo vyote yeye ndo ameongoza kupiga pasi. Makwena yuko watatu nyuma mbele ya Aucho. Unasemaje bora? Tukasema mashindano haya kabingwa hatua makundi, mchezaji bora ni Pacome Zouzoua ametoka Yanga Africa. Kwani Mamelodi hakuwepo? Tukasema mtu ambaye ametengeneza nafasi nyingi mashindano ya kabingwa msimu huu, big chance, nafasi nyingi ni Pacome hizi 4. Anayefuata Stefan Azikia nafasi 3. Unasemaje wao ni bora? Kwenye namba za magoli hawapo, kwenye namba za kutengeneza nafasi hawapo, kwenye pasi hawapo, kwenye kuzuia hawapo. Unasemaje ni bora?
Historia yao inawabeba, wameshawahi kucheza fainali 2016 wakiwa na Pitso Mosimane.
Sikiliza bwana, hiyo finali nishasema ile ilikuwa sio finali, ilikuwa ni viti maalum. Walistahili kucheza hatua makundi. Hatua ya makundi kipindi kile ni AS Vital. AS Vital walimuondoa hao Mamelodi. Hao walikuja kwenye mlango wa nyuma baada ya Traore kulalamika. Tena mafunzo walalamika. Yule Traore alikuwa na kadi hizi nne, Stade Malien walichezea pamoja na mafunzo, wakalalamika ndio akatolewa AS Vital. Wangekuwa bora wangemuondoa AS Vital, hawakuwa bora. Ubingwa 2016 ulikuwa ni maabara ya kafu, sio bora wao. Ungekuwa bora ungeshinda hatua za makundi, hawakushinda hatua za makundi. Unasemaje ni bora?
Kwa hiyo mwalimu
Hajawahi kuwa bora. Na mwaka huu sio bora. Mwaka jana nilikwambia mdogo wangu Sosi. Mwaka jana Mamelodi alitikisa pointi 14. 10 na ngapi? Ni pointi nyingi, hakufungwa mechi hata hii. Mwaka huu tena, mwaka jana yuko na National wa moto. Anaenda kuwa bingwa wa CAF Champions League, anampiga Wydad Casablanca. Yuko na Escotone akina Chef nani Foundation Malone. Si ndio? Wako pamoja na Al Hilal Sudani ya Ibenge. Alikusanya pointi 14. Mwaka huu amekutana na kundi la viraza maskini ya Mungu. Ameshinda kuvunja rekodi ya mwaka jana kusanya pointi 10, amekusanya pointi 13. Na Mamelodi hana desturi ya kufunga goli 2, goli 3 na kuendelea, hana zake sana sana 2. Sina historia kumpa mtu chuma 4. Na najua anakuja Benjamin Mkapa mwenzake wa mwisho kapigwa chuma 4. Bingwa je ya miaka minne kapigwa chuma 4. Yaani haje kwa adabu na haje kwa nidhamu. Na vimpira vyake vile vya kipasi pa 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 pa. Sisi huo ndo tuna enjoy sana kwa sababu na sisi tunapiga kama vile. Sisi vile vipasi pa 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 vipasi vile. Sisi tuna enjoy kwa sababu sisi tunapiga zaidi yake ile. Tunapiga hivi afu tunatembea haraka haraka.
wanasema mkijaribu tu kupishana naye mwalimu, mkijaribu tu kupishana naye mmekwisha.
Nakwambia hivi. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Vipasi vidogo vidogo vile vya Mamelodi ndio vile sisi tunavyohitaji, tunavyovipenda kwa sababu sisi tunapiga
Simu zinaita sana ndugu yangu. Simu zinaita sana ndugu yangu.
simu za watu hizo muda day, si ndio?
Muda day. Simu zinaita.
Mwelewa sio? Sisi tunahitaji vile vipasi vya vidogo vidogo. Waje Benjamin Mkapa. Sisi tunapiga pasi za kwenda mwendo. Si unaelewa? Lakini akija na vile vipasi vyake, sio kashangaa anapigwa chuma 5.
Mamelodi.
Sikiliza mimi nachokuambia. Kwa mpira wake ule wa kitoto, ule mpira anacheza Coca-Cola. Yaani Coca-Cola ndo anacheza vile vitoto vidogo vidogo vinacheza vile vya pasi pasi. Timu ambayo iko matured hawezi kupiga pasi pasi vidogo vile, haiwezekani. Ndio maana sisi tunasema tunawahitaji kwa sababu wanapiga pasi vidogo vidogo. Sisi tunataka tupige zile pasi zile pa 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 pa. Atakuja Benjamin Mkapa.
Mnapiga kama draft tu, mnasukuma mnaenda.
Sisi ni hatari.
Nyinyi hao.
Yaani sisi ukituchukua katika ligi yoyote tunaongoza. Yaani sisi ukituchukua sasa hivi Uingereza, EPL tunakaa juu pale ya Arsenal. Ukichukua sisi sasa hivi ukitupeleka Italia tunakaa juu ya Inter Milan. Ukichukua sisi hapa ukatupeleka sisi Bundesliga tunakaa juu ya Bayer Leverkusen. Sisi ni hatari, yani kokote. Kwa kikosi hiki cha Yanga, ligi yoyote. Tukienda Afrika Kusini tunaweza kuvunja utawala wa Mamelodi, tunakaa juu.
Yaani Yanga sasa hivi ichukuliwe.
Ligi yoyote unajua wewe.
Yaani Yanga ichukuliwe ikapelekwe Afrika Kusini.
Afrika Kusini tunakaa on the top. Mamelodi anasoma jezi zetu. Ukichukua sasa hivi ukatupeleka Ufaransa, PSG anasoma jezi yetu. Ukachukua sasa hivi kuwapeleka sasa hivi manake wapi? Hispaniola. Wakina Barcelona, wakina Madrid wote wanatusoma jezi. Kaka, Yanga hii ni hatari. Bahati yake tu iko Tanzania. Iko Tanzania tu.
Lakini ingekuwa nchi zingine leo tunadisiana hawa Yanga mwanangu ndo wameshindikana kuliko timu yoyote duniani. Sisi tunamwomba Mamelodi, njoo Benjamin Mkapa. Mamelodi tunakuomba njoo Benjamin Mkapa. Tunakuamini sisi. Tumekwambia Jumapili, Jumamosi ni siku ya vitu hivi. Tunasherehekea mkesha mkubwa kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Tunasherehekea ushindi mkubwa siku ya Jumamosi.
Tunaenda kuira karamu.
Jumamosi, Ijumaa, watu watasherehekea msiba mkubwa sana wa Bwana Yesu Kristo mtoto wa Yusufu. Na Ijumaa hiyo hiyo watu watasherehekea sana msiba mkubwa wa Simba Sports Club.
Kusulubiwa. Wa Simba na Simba wanasema Allah anamweza bwana.
Ijumaa kuna msiba miwili. Kaka, amina cha kuambia Ijumaa kuna misiba hii. Misiba hii wa Bwana Yesu Kristo pamoja na msiba wa Simba. Jumamosi tutasherehekea mkesha wa kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo na mkesha wa kusherehekea tunampiga Mamelodi kama ngoma au tumemumba mwenyewe.
Kwa hiyo Mamelodi sio kwamba atapigwa moja tu.
Moja, tuna ugonjwa wa kisukari. Tuna ugonjwa wa kisukari. Moja, yule kama ngoma, yani ukimwangalia hivi atamaniki. Yani ukimwangalia ni vulu vulu vulu, unajua vulu vulu. Yani huku atamaniki sosi.
Mnaenda kuua matumaini kabisa hata kwake kupindua meza.
Sikiliza, yani tunampiga mwenyewe atamani kwenda kwao Pretoria. Yani tunampiga kama tulivyompiga mwenzake Mwarabu. Tunamfanya kama tulivyomfanya wenzake. Mamelodi hajawahi kufungwa katika Benjamin Mkapa, si ndio? Mamelodi nataka tuvunje utawala wake kama tulivyovunja utawala wa TP Mazembe. Hiyo ndio nia yetu.
Mnaweza?
Nia tunayo, uwezo tunayo na makusudi yao tunayo. Tutamdhalilisha.
Tukutane hiyo Jumamosi.
Shukrani.
Tukutane Jumamosi.
Shukrani.
Usinitoroke lakini ndugu yangu.
Mimi nikutoroke? Namba yangu unao kwangu unapajua. Mamelodi nikimkosa sana kama za Simba Sports Club.
Haya, karibu. Shukrani sana.
Simba upo kabisa.